Amen. Yeah, God is good and all the time. Praise the Lord. Nashukuru kukuona. Najua imemtegemea na imemgharimu Bwana sisi kuwa hapa siku ya leo katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ya, nashukuru sana, namkaribisha nyote, hata wale wanaotusikiliza wakiwa online. Karibuni sana katika jina la Bwana. Bwana amekuwa mwema kwetu na familia yangu ametulinda. Tumeona wiki ya ushindi na still tunamtegemea Bwana. Ya leo ningetaka kuzungumza nawe neno ambalo sio ngeni sana kwako wengine, lakini Mungu amenisaidia nikunenee hili neno, na ningetaka kuongea juu ya mambo mawili au matatu unaweza kuwa nayo na yaguze Mungu. Praise the Lord. Mambo matatu unaweza fanya au yanaweza kuwa katika maisha yako yaguze Mungu, na Mungu ashuke katika maisha yako na mtuone Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa wageni, naitwa Reverend Theuri. Karibuni sana. So nilipokuwa nikiangalia mambo haya matatu, kila jambo tunalolifanya katika sisi katika Ukristo, mioyo yetu na tamanio yetu ni kuguza moyo wa Bwana. Praise the Lord. Na ili Mungu ashuke awe pamoja nasi. Hii ndiyo tamanio la kila Mkristo. Hakuna Mkristo ambaye angetaka awe Mkristo lakini Mungu awe kilometers away from him or her. Kila mmoja ana tamanio hili. Mimi ningetaka kila wakati Mungu uwe pamoja nami. Ningetaka Mungu kukuona katika maisha yangu. Na nilipokuwa nikiangalia neno, ningetaka nisome mistari miwili kwenye kitabu cha James chapter 2, then tuendelee from there. James chapter 2, alafu tuendelee kutoka pale na tutabarikiwa. Yakobo mlango wa pili mstari wa 14 na mstari wa 22. Inasema, ndugu zangu, yafaa nini ya mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Praise the Lord. Wacha tuende 22 na mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake yale. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Praise the Lord. Ya kile ambacho ningetaka kuongea siku ya leo hata juu ya mambo haya matatu, hatuwezi mguza Bwana au hauwezi mpendeza Bwana bila imani. Praise the Lord. You cannot please God. Hauwezi mpendeza Bwana bila imani. Na nilikuwa nikiangalia, tutaangalia juu ya obedience, kwa sababu kutii kunaguza Bwana, but you cannot obey God without faith. Praise the Lord. Tutaangalia about prayer. Hauwezi, maombi yenye yanaguza moyo wa Mungu ni maombi ambayo yameunganishwa na imani. Praise the Lord. Sacrifice. Sacrifice yenye tunatolea Bwana, hauwezi mtolea Bwana sacrifice without faith na zimuguze. So tunapoongea juu ya kumguza Bwana au kuguza mbingu, lazima kila kitu tufanye kwa imani. Na mtumishi wa Mungu Yakobo anatuambia maneno kama haya.
Anatuambia imani sio neno, lakini imani huandamana na matendo. Praise the Lord. Imani huandamana na matendo. Kuna watu wengi wanaosema niko na imani, lakini ile imani haina matendo. Akiingia katika hali ya matendo au kufanya matendo, utakuta yule mtu ambaye ulidhania ako na imani ni kama hana, kwa sababu hana matendo. Praise the Lord. So ningetaka tuanzie kidogo, niseme ningetaka niongee kuhusu hayo mambo matatu, na jambo la kwanza nimekuambia, jambo ambalo linaguza moyo wa Mungu ni obedience. Praise the Lord. Obedience inaguza mbingu. Na nilikuwa nikiangalia katika maandiko kwenye kitabu cha Exodus kidogo, Exodus chapter 5, na tuanzie pale na tutabarikiwa. Exodus chapter 5 mstari wake wa pili. Biblia inasema Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Praise the Lord. Biblia inasema Farao akasema, Bwana ni nani nisikie sauti yake? Biblia zingine ya Kiingereza inasema so that I may obey him. Unajua kusikiliza mtu kuna kusikiliza na kumtii. I think tunaweza pewa version kadhaa za Kiingereza ya I should obey him and let Israel go. Who is the Lord that I should obey him? Praise the Lord. Bwana ni nani ili niweze kufanya nini? Kumtii. Praise the Lord. Na ndiposa nikaanza kusema ya kwamba hauwezi, unajua tumemjua Bwana through faith. Kwa sababu hakuna mtu katika hii nyumba amewahi kutana na Mungu na Mungu akamwambia mimi ndiye Mungu. Lakini tumeamini ako. Praise the Lord. Na hii ndio imefanya tuunganike hata katika hii madhabahu, kwa sababu tunajua kuna Mungu. Na anaposema tuunganikage kila wakati, tunafanya hivyo kwa sababu tunamtii na tunajua ako. Praise the Lord. So kuna mfalme hapa anaitwa Farao ambaye anauliza who is God? So you cannot obey God unless kama haumjui. Praise the Lord. Kama haujui yeye. So na ndiposa nataka kusema in obedience, hata tunapoongea ile kutii kunapoguza Bwana, hauwezi guza Bwana na kuobey kama wewe haumjui. Lazima jambo la kwanza upalilie kumjua Mungu. Amen. Upalilie, utafute kumjua Mungu, utafute kujuana na yeye, utafute kumuelewa. Kwa sababu mtumishi huu anatuma, mtumishi wa Mungu Moses anaenda kwake makiwa na Harun. Wanamwambia tumetumwa na Mungu uashirie watu hao waende. Lakini anasema sasa huyo Mungu ni nani? Nimsikilize, I obey him. Praise the Lord. Na simjui. Nawezaje obey mtu ambaye simjui? Praise the Lord. Unajua kitu kingine ambacho, okay, each and every day Mungu wetu hutaka kusemezana nasi na hutaka kutubariki, lakini anatafuta ndani yetu kana kwamba tutamtii, lakini anakuta ya kwamba simtii kwa sababu simjui. Praise the Lord. Hata akikuzungumzia, unajua kuna strange voices. Wakati mwingine unaweza kuwa katika ndoto Mungu azungumze na wewe, lakini kama humjui unaweza fanya tofauti. Si tunakuta kijana ambaye anaitwa Samueli alizungumziwa na Mungu na akaitwa Samueli, lakini kwa sababu hakuwa anajua Mungu, na yawezekana alikuwa anajua kuna Mungu lakini hakuwa anajua kana kwamba Mungu huongea. Bwana wetu apewe sifa. Unajua kuna watu ambayo tunajua kuna Mungu lakini hatujui kana kwamba Mungu huongea. Tunafikiria Mungu ni Mungu tu kuwa Mungu. But God, Mungu wetu huongea. So Samueli alipozungumziwa, alipoitwa na Mungu Samueli, Samueli, alikimbia kwa Eli. Alifikiria wale ambaye huongea ni wanadamu, lakini hakuwa anajua kwamba Mungu anaweza ongea. Praise the Lord. So ndiposa Biblia inatuambia kwamba siwezi mtii kwa sababu simjui. Praise the Lord. So Samueli akaenda hata mara ya pili mpaka mara ya tatu, na Eli akamwambia, wewe hauitwe na mimi, lakini respond hivi. Praise the Lord. Mungu wangu nasikia, niambie. Bwana wetu apewe sifa. Mungu wangu niambie, nitasikia, nitakusikiliza. Na hili neno kukusikiliza, Biblia imetuambia nisikilize sauti yake. Praise the Lord. Neno la Bwana limetuambia kusikiliza Bwana, it is to obey. So alikuwa anamwambia mimi niambie Bwana nitakutii. Bwana wetu apewe sifa. I will be obedience. Niambie kile unachotaka, nitakuwa obedience. Nitakusikiliza. I will obey what you say. Praise the Lord. So obedience inaguza moyo wa Mungu. Praise the Lord. Na obedience, it is willingly. It is willing to praise God. Obedience ni katika ile moyo unasikia kwamba mimi nataka kumpendeza Bwana. It is obedience. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia na nikatazama mtu kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 15 verse 1 to 7, huwa inaongea kuhusu Saul. Praise the Lord. Na Mungu akatokea Saul kupitia Samueli. Na sometimes unajua wakati mwingine mtu anaweza sema ya kwamba mimi sikukosa kukutii. Praise, uliongea nami aje nikakosa kukutii. Lakini sometimes Mungu wakati mwingi anatumia mtu anakuzungumzia. Praise the Lord. Na unaposikiza sauti ya huyo mtu, Mungu anasema na huyu mtu amenisikiliza, ameniobey. Praise the Lord. So ukiangalia Sauli, sio Mungu alishuka akamwambia Saulu, Saulu, kama vile aliambia nani? Samueli. Praise the Lord. So anatumia a mediator, anatumia Samueli. Bwana wetu apewe sifa. Anaambia Samueli, nenda kwa Sauli umwambie hivi na hivi. Bwana wetu apewe sifa. So kuna kitu ambacho ningetaka hapa ufahamu na uelewe, na ni hii: Mungu unaweza tii Mungu kwa sababu ameongea na wewe direct, lakini unaweza tii Mungu ijapokuwa hakukuja kwako direct. Ametumana. Kama siku ya leo nimesimama katika hii madhabahu, this is the voice of God. Ni Mungu anakunenea. Unaweza, na wakati utakapotii kile ambacho nakuambia, Mungu hatasema umesikia Theuri, atasema umenisikiliza na umenitii. Praise the Lord. So Saul alipopatwa na Samueli akaambiwa Mungu anasema uende ufanye ABCD, uangamize Waamaleki. Praise the Lord. Lakini Saul ni kama hakuwa anaelewa Mungu sana. Ni kama alikuwa anasikiza, ni kama okay, alikuwa anafikiria Samueli na watu wengine kuongea na kufanya, it is almost the same. Praise the Lord. So alipotumwa na Mungu akaenda akaangamize, akaenda kufanya, lakini kuna watu walimwambia Saul, Saulu, hizi kondoo ni nono sana, tuziangamize. Praise the Lord. Na Saulu akafikiria kama Samueli aliniongeresha, yawezekana hata hawa wanapoongea nami, their voice of God, ni sauti ya Mungu inaongea nami kupitia hao watu. Bwana wetu apewe sifa. So ni kama hakuwa na uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu. Na ni vizuri kujua kutofautisha sauti ya Bwana katika mtu na sauti ya Mungu ikiwa ndani ya mtu. Praise the Lord. Kwa sababu watu wengi Wamechanganyika, wamedanganyika, kwa sababu wengine wanasikiza mtu wakifikiria ni sauti ya Mungu. Praise the Lord. Na wanatii ile sauti ya mtu wakifikiria wametii Mungu. Si tumeangalia Shakahola. Wale watu ambao wamekufia Shakahola, ukiuliza ule mtu atakwambia nilitii sauti ya nani? Ya Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo hawakuwa na uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu katika watu na sauti ya Mungu na mtu aongee wajue ya kwamba hii sio sauti ya Mungu. Praise the Lord. Na hii ndio imefanya watu wengi waangamie, kwa sababu anafanya kitu akifikiria hii ni sauti ya Mungu na tii. Unasikiliza mchungaji, mhubiri, unasema, unafikiria ni sauti ya Mungu, lakini ni yeye. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Anakuambia ukiamuka asubuhi, sema our Father who art in heaven 7 times. Praise the Lord. Na unaomba. Alafu anakuambia, alafu mwage mambo mengi. Unafikiria ni Mungu, unatii, lakini sio Mungu unatii. Na hayo kutii watu, it cannot touch the heaven, the heart of God. Haiwezi guza the divinity. Haiwezi guza mbingu. Praise the Lord. Ukitii watu, so ni vizuri kuwa na kuelewa kuna sauti ya Mungu. Hata mtu akiongea unajua hii sio sauti ya Mungu, ya mtu. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Kuna watu kadhaa katika New Testament nao hawakuwa wanajua the voice of God. Kuna mtu fulani ambaye anaitwa Herode akasimama akaongea, nao wakainuka wote wakasema, umeongea kama Mungu, wewe ni Mungu. Wakasema hiyo sauti ni sauti ya Mungu ndani yako. Praise the Lord. Hawakuelewa the voice of God. So kama unataka kuguza mbingu, lazima utabue na uelewe sauti ya Bwana, uelewe Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa tunakuta huyu mtumishi anasema aje Farao, siwezi tii kwa sababu simjui huyu Mungu. Praise the Lord. Siwezi tii kwa sababu naweza tii aje Mungu ambaye simjui? Hakuwa mbaya. Praise the Lord. Na hakusema okay, ni vizuri kuobey Mungu ambaye unajua. Praise the Lord. Sio vibaya, hakusema vibaya. Kile ambacho alikataa angewaambia wacha kwanza nimjue huyu Mungu. Praise the Lord. Sababu sio kila sauti inaweza kuja ikusugumzie uitii. Ni vizuri kutafuta kana kwamba this is the voice of God, ili uitii. Maana usipotenda jambo lolote ambalo limetoka kwa Mungu ufanye lingine na limetoka kwa watu, badala ya baraka utapata laana. Badala ya kufunguliwa mlango wa kuendelea, utafungua milango ya kufungiwa baraka zako. Praise the Lord. So obedience. So tunapoangalia Samuel kwenye kitabu cha Samueli hiyo nimekuambia, so Saul hakuobey sauti ile ya Mungu. So akafanya kile kitu alichofikiria na akasikiza watu. Na wakati Samueli alipokuja alikuwa anamwambia Samuel, nilisikia Mungu na nimefanya nini? Nimemtii. Praise the Lord. Naye Samueli anamuuliza, na hizo sauti ninazosikia za kondoo ni za nini? Hata unaponiambia, kwa sababu unaniambia kwamba umefanya, umemaliza kila kitu, hizo sauti zimetoka wapi? Amen. So na Biblia inasema hata Mungu akajuta, akamwambia Saul, mimi najuta kwa nini nilikuteua? Kwa sababu wale ambao mimi nachagua wanastahili wanitii mpaka mwisho. Praise the Lord. Okay, sio kunitii upande fulani, area fulani, wanitii katika area zote. Wale ambao wananitii katika area zote, wao wananiguza mimi. Praise the Lord. Naye akamwambia, nilifikiria hata kwa sababu nimekutii, nimekuja na hizi nikutolee dhabihu, Kwa sababu huwa najua Bwana unapenda dhabihu. Lakini Mungu akamwambia maneno kama haya. Akamwambia, mimi nikiwa Mungu sipendezwi na dhabihu, praise the Lord, kuliko kunitii. Praise the Lord. Kwa sababu dhabihu zinakuja baada ya kutii. Praise the Lord. Ili unitolee dhabihu, lazima kwanza unisikilize. Alafu ukinisikiliza, ukiniobey, ukinitii, unatoa sasa dhabihu. Lakini wewe umetii dhabihu kuliko kutii mimi. Akaambiwa na Mungu, mimi hiyo dhabihu, mimi sipendagi dhabihu. Na akamwambia kile ambacho umefanya ni kama kwaga gwathika, kutonitii mimi, nimeona kana kwamba ni kama kuragura. Praise the Lord. Hiyo sijui ni kama uchawi. Praise the Lord. Vile haukunitii mimi, ninapokulinganisha wewe ambaye haukunitii na waraguri na wachawi, you are the same. Praise the Lord. So ukitaka kuguza moyo wa Bwana, let us obey God, na tuweze, tutakapo muobey, lazima Mungu naye atashuka. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia in the book of James, in the book of Genesis. Ukiangalia in the book of Genesis chapter 22, utakuta mzee pale ambaye anaitwa Abraham. Genesis chapter 22, Mungu akamwita Abraham. Akamwambia Abraham, nataka uchukue mwana wako, alafu uende katika mlima nitakao kuonyesha. Alafu ukifika hapo, praise the Lord, the mountain I will show you. Mstari wake huyo mwingine wa pili, praise the Lord. Wenda katika mkuli, na inasema Abraham akaondoka alfajiri, akatandika punda yake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hayo sadaka ya kuteketeza, kaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Bwana. Praise the Lord. So Abraham amepata sauti na Mungu akamwambia kwamba nataka uchukue kijana wako alafu uende ukanitolee nini? Sadaka. Praise the Lord. So kile Mungu alichokuwa anapima kwa Abraham, hakuwa na sana sana na haja na sadaka, lakini alikuwa anapima nini? Utiifu. Praise the Lord. Wacha twende mstari wake wa 5, verse 5. Abraham akamwambia kijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na vijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia. Verse 6. Basi Abrahamu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, akaenda zote, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7. Isaka akasema na baba na Abraham baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wake wa 8, Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Twende mstari huyo mwingine. Wakafika mahali pale walipoambiwa na Bwana. Abraham akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mstari wake wa 10. Abraham akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Abraham, Abraham. Naye akasema, mimi hapa. Tuendelee. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Praise the Lord. Ningetaka tunyamazie pale kidogo. Praise the Lord. Tunapoangalia kuhusu Abraham, praise the Lord, Mungu alikuwa anapima utiifu, na akamwambia kile nataka ufanye Abraham ni ushukue mtoto wako wa kipekee. Na Abraham akachukua mtoto wake wa pekee, wakaenda naye. Amen. Na akafika mahali ambapo Mungu alikuwa amemueleza.
Lakini alipotaka kumsija sasa, Mungu akamwambia Abraham, Abraham. Kwa hivyo Mungu hakuwa anahitaji mtoto wake awe sadaka, lakini Mungu alikuwa anampima nini? Kutii. Praise the Lord. Na tukimtii Mungu au ukimtii Mungu, lazima mbingu isungumze kwa ajili yako. Lazima mbingu itakunenea. Lazima mbingu itakushukia. Praise the Lord. So katika ibada ya siku ya leo, it is my prayer uwe na hiyo tamanio kubwa. Mimi ningetaka sio tu kukusikia, lakini nikusikie na nitende. Praise the Lord. Na nitende kama vile umeniambia, kwa maana ninajua nikitenda kuna baraka katika hiyo hali. Praise the Lord. Ningetaka niseme jambo kama hili. Nilikuwa natazama kwenye kitabu cha Second King chapter 27. I think chapter 27 verse 6. First King 27 inaongea kuhusu the King Jotham. First King 27 mstari wake wa 6. Haina First King. Praise the Lord. Second King ni wa. King Jotham. Wacha kidogo tu. Praise the Lord. I was looking the King Jotham, nimeiandika na Biblia inasema the King Jotham. Ngoja tu kidogo. Ni Second Chronicles. Ni Chronicles, not King. Chronicles. Thank you kwa kunikosoa. Basi Jotham akawa na nguvu kwa kuwa alisitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Basi Jothamu akawa na nguvu. Jotham was a king. Kuna version, wacha niangalie NLT Bible. Sijui kama ni NLT au ni Message Bible. Yeah, King Jotham became powerful because he was careful to live in obedience to the Lord his God. Praise the Lord. King Jotham became powerful. Why? Because he was careful to live in obedience to the Lord his God. Praise the Lord. So anytime mtu anakuwa obedience before God, lazima mbingu ireact. Na wakati Jotham aliishi maisha yaliyompendeza Bwana, tunakuta Mungu wa mbinguni akajidhihirisha, akafanya Jotham awe strong, awe na strength, awe ana uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini sio kwa ajili ya jambo lingine, ni kwa sababu amekuwa nani? Obedience. Ameobey, ameangalia na akasema kwamba mimi nitaishi maisha yatakayomfurahisha Bwana. Tukiishi maisha yatakayofanya tumfurahishe Bwana, lazima tutapata nguvu. Praise the Lord. Maisha ya kifedha. Praise the Lord. Unajua wakati mwingine huwa unaweza mlilia Mungu na mwambia Bwana, kwa nini mimi sifanikiwi na sifaulu? Lakini Mungu akikuangalia na kuta ya kwamba haujakuwa obedience even katika matoleo yako. Bwana wetu apewe sifa. Haujaweka kuta za maisha yako. So shetani anaweza kukupiga kutoka njia zote. Lakini ukiwa obedience, even obeying hata katika kutoa fungu za kumi na matoleo mengine, utaendelea kupata nguvu. Kwa sababu ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Jotham became powerful. Version zingine haiongei juu ya powerful, inaongea akapata, he became strong. Jotham was strengthened. Praise the Lord. Akatiwa nguvu na Mungu.
Why? Kwa sababu aliweza kuwa obedience. Praise the Lord. Ukiangalia kwenye kitabu cha Joshua 19 verse 50, Joshua 19 inaongea pale jambo fulani. Joshua 19. Joshua 19 nasema, wacha niwekee version ya Kiingereza ene. Wacha nianzie 20, wacha nianzie 2049. Nasema basi wakamaliza hiyo kazi yao ya kuagawa nchi ile urithi kuandama mipaka yake. Kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao, sawasawa na ule urithi wa Bwana. Wakampe mji aliyoutaka, maana ni Timnath Sela katika nchi ya vilima vya Efraimu, naye akaujenga huo mji kwa kukaa mumo. Praise the Lord. So tunapoangalia huyu mtu ambaye Biblia inamuita Joshua, kwa nini alipewa huu mji? Years ago, miaka mingi iliyokuwa imepita, zaidi ya miaka 40, Joshua alimtii Mungu. Praise the Lord. Walipoambiwa nendeni you can spy the land, alafu mulete ujumbe, Joshua alitii Mungu. Na ndiposa tunaona wengi wakafa, lakini kwa sababu ya kumtii Mungu akabaki wakiwa na Joshua na wakiwa na Caleb, walibaki wao wawili kwa sababu they obey. So when we obey God, we can live long. Praise the Lord. Unaweza guza bigu na bigu ikubali uishi miaka mingi, uone kizazi baada ya kizazi, uone baraka ambayo Mungu amekuwekea. So tunapoguza Mungu anaweza kutulinda mpaka tupate baraka zetu. Praise the Lord. Kitu kingine ambacho ningetaka kusema kinaguza Mungu, it is prayer, maombi. Bwana wetu apewe sifa. Tunaweza guza Mungu kupitia maombi yetu. Unaweza guza Mungu ukiomba. Unaweza mguza Mungu katika maombi na ashuke. Nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu cha First King pale 20, First King chapter 20 verse 5. Second King, not First King, Second King 20 mstari wake wa 5. Biblia inasema, okay, tunajua ile habari, lakini mstari wa 5 unasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Praise the Lord. So tunapoangalia hili andiko tunagundua Hezekieli alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa kufa, na mpaka alikuwa ameletewa ripoti ya kwamba Hezekia hautaishi lakini utakufa. Lakini Hezekia alitazamia, ninaweza fanya nini ili ijapokuwa nimepata ripoti sitaishi, ningetaka nibadilishe ile ripoti. Na akajua katika moyo wake, nitaenda kwa Mungu kwa maombi. So he start crying to God. Biblia inasema aliangalia ukuta. Ukisoma mstari wa pili inasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, praise the Lord. Alipopata ripoti amekufa, hakuangalia mambo mengine, lakini alisema naweza guza Mungu kwa maombi na niongezewe miaka. We can touch God through our prayer.
Na ijapokuwa maisha yako na maisha ambayo unaishi siku ya leo iko na uzito na kuna shinda, when we turn to God in prayer, tunaweza guza Mungu na maisha yetu ifanye nini? Igeuke. Unapoguza Mungu kwa maombi. Nilikuwa natazama kwenye kitabu cha Revelation because wakati tumeingia katika uombezi au kutafuta Mungu, praise the Lord. Wakati alipoanza kutafuta Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Revelation chapter 8 kuhusu maombi, verse 1, Revelation chapter 8 verse 1. Inasema ya hata alipofungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikaona wale malaika saba waliosimama mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto ya madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Praise the Lord. Unaposoma hili andiko, tunakuta vile kunavyofanyika when we start praying. Na Biblia inatuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu Yohana akaona wakati watu walipokuwa naomba maombi yakienda mbele za Bwana, akakuta kuna malaika, praise the Lord, na kazi yake ako mbele ya madhabahu. Kazi yake ni kuchukua maombi, anauganisha au anayatia, praise the Lord, uvumba mwingi ili anautia ili atie pamoja na maombi ya watakatifu. Praise the Lord. Ile maombi ya kinja anaitia uvumba mwingi, anaiongeza kwa hiyo maombi ya watakatifu, alafu yanapita ili yaende mbele ya kiti cha enzi. Praise the Lord. So wakati wowote when you make a decision, kama huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Hezekia, wakati alipoanza kuomba alikuta maombi yake yamegojewa mbinguni na malaika. So hata siku ya leo our prayer, angels of God are waiting it. Wanaigoja. Wayongeze nini? Uvumba, ili akifika mbele za Bwana yawe manukato. Praise the Lord. Na alipotiwa ile uvumba, pia inasema aje? Yakarudishwa. Nayo huyo malaika akakitia kile chetezo, akakijaza moto ya madhabahu. So ikaongezwa. So unajua wakati mwingine wakati tunapoomba unaweza fikiria maombi tu ni maneno. Praise the Lord. But mbinguni maneno yako ni kitu kinaweza guzika. Praise the Lord. It is something that it can be touchable. Kwa sababu maombi kama mbinguni, kama sio kitu inaweza guzika, iliongezwa aje uvumba? Praise the Lord. So inapofika mbele za Bwana inakuwa kitu kinaguzika. Praise the Lord. Na ni vizuri kuomba maombi mazuri, kwa sababu maombi mabaya hayawezi ongezewa kitu. Praise the Lord. Hayawezi kukubaliwa. I think huyu malaika, kwa sababu ukiangalia hapo inasema malaika ya watakatifu. Praise the Lord. Lazima maombi yaombwe na mtakatifu na uombe maombi matakatifu. Praise the Lord. So yakaongezwa uvumba, alafu yakaashiriwa. Praise.
Praise the Lord. Na kukawa na kukasikika gurumo, sauti ya radi, sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Wakati maombi yanafanya nini? Yanajibiwa. Praise the Lord. So tutakapoomba, maombi inaweza guza moyo wa Bwana. Na tumeingia hapa siku ya leo nikuambie that your prayer can touch the heart of God. Inaweza guza Mungu. Na ile hali hata kana kwamba umeandikiwa nini, inaweza guza Mungu na hali ibadilishwe. Praise the Lord. One thing about nimekuja kuelewa ni ya kwamba Biblia husema ya kwamba kile kinachofanya tusipewe, tunakosa kupewa kwa sababu hatuombi. Si ndivyo maandiko inasema? Kile kinachofanya tusipewe, tunakosa kupewa kwa sababu hatuombi. Alafu inaendelea kusema, na wakati mnapoomba, mnaomba vibaya. So unastahili ili uguze Bwana, know how to pray, then know how to pray well. Jua kuomba vizuri. Amen. Na mtu yeyote ambaye atajua kuomba na kuomba vizuri, utakuta maisha yake yakiwa na utofauti. Mimi naombea kanisa siku ya leo, jueni kuomba na wacheni maombi yenu yaguze Mungu. Praise the Lord. Siku moja tunapoangalia kwenye kitabu cha Act, kuna mzee pale anaitwa Cornelius. Yeye akaomba, akaendelea katika kuomba. Praise the Lord. Na kitu moja ambacho nimegundua cha maombi ambayo yanaguza moyo wa Mungu, hata Yesu akapeana mfano kwenye kitabu in the book of Luke 18, akasema ombeni na msikome. So unastahili uombe, na ukifikiria umeomba uendelee kuomba na maombi yako yasikome. Na alipoomba, Biblia inatupe mfano juu ya mama mjane ambaye alikuwa anaitisha haki yake, akaomba. Na alipoenda kwa kadhi, Biblia inasema alikuwa kadhi mbaya, lakini alipoendelea kadhi akasema, nitazuilia ni huyu mama, nitakubali akuje kunisumbua mpaka lini? Siatimiziwe, nisimuone nje yangu tena. Praise the Lord. Akajibiwa. So Yesu akasema, mkiomba na kuendelea nitamtendea. So kama tunataka kuguza moyo wa Mungu the year 2024 25, mwezi huu tumeingia mwezi wa 4, hata tukiendelea mbele, wacheni tuguze moyo wa Bwana katika maombi. Praise the Lord. Jikakamue, omba. Ukisikia umefika ni kama hauna nguvu za kuomba, omba ukiwa hauna nguvu. Praise the Lord. Omba ukiwa vile ulivyo. Si tunaangalia katika Biblia inaongea kuhusu Gideon na watu ambao walikuwa wamewafuatia watu 300 waliokuwa na Gideon. Biblia inasema ya kwamba wakawafuatia na ile nguvu kidogo waliokuwa nayo, wakawafuatia hivyo hivyo. Ukiomba usiwe na shida yale unaomba unasikia hauna nguvu. Tumeelewa ya kwamba mbinguni maombi yetu yanatiwa manukato. Praise the Lord. So usiwe na shida ya kuwa yawezekana unaomba unasikia ni kama haupenyi popote, hakuna mahali ambapo maombi yako yanaingia. Continue seeking God. Kuna malaika wamegojea hiyo maombi, wataitia manukato na tutaona jawabu ya maombi yako. Tutaona jawabu, watu watasikia na ndiposa watu watasagazwa na kile Mungu amekutendea. Si Mungu wetu atusaidie. So it is my prayer today, tuendelee katika hali ya kuomba na usikufe moyo. Praise the Lord. La ukiomba lazima utaona matunda. Praise the Lord. Jambo lingine ambalo linaguza moyo wa Mungu, it is sacrifice. Praise the Lord. Your sacrifice inaweza guza moyo wa Mungu. Tunapoangalia Cornelius, Biblia inaongea mambo mawili yaliguza Mungu ya Cornelius. Moja inasema nimesikia maombi yake. Jambo la pili, nimechukua au nimeguzwa na matoleo yake, sacrifice yake. Na one thing ninapoongea juu ya sacrifice, sacrifice sio tu, Praise the Lord. Unajua tunapoongea juu ya sacrifice, watu hufikiria pesa, watu huona kile kitu unaweza leta. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema aje kwenye kitabu cha Romans kidogo, Warumi 12. Wacha tupewe na lugha ya Kiingereza. Ya Kiswahili inasema, okay. Inasema, and so dear brothers and sisters, I plead with you to give your body to God, because all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Praise the Lord. So sacrifice is a worship. Na Biblia inatuambia kwamba let us be a living and a holy sacrifice. Praise the Lord. So tunapoongea kuhusu sacrifice, usione tu matoleo ya pesa na nini, but you can offer your body as a living sacrifice. Praise the Lord. You can offer your body. Unaweza peana, toa mwili wako. Unaweza jitoa. Wakati mwingine huwa naangalia katika nyumba ya Mungu, unakuta kuna mtu hajui, hana pesa, lakini ametoa mwili wake kama sacrifice mbele za Bwana. Sina kitu, but what I have, I am going to give you a sacrifice. Anapeana mwili wake. Praise the Lord. Kumpendeza Bwana, kufanya yaliyo mazuri. Praise the Lord. Wakati mwingine huwa naangalia hapa kanisani, kuna wamama huwa wanakuja kuosha every Saturday, every Tuesday. They give their body as a sacrifice. Praise the Lord. That sacrifice mwanadamu hawezi kuiona kwa sababu hakuleta, wale wamama hawajaleta kitu kwa hii madhabahu, lakini wametoa miili yao kama sacrifice. Na hiyo sacrifice, hiyo kazi inaweza guza Bwana. Praise the Lord. Inaweza guza moyo wa Bwana. Usidunishe sacrifice. You can sacrifice your time. Praise the Lord. Unaweza sacrifice masaa yako. Unasema badala mimi sitakuwa nikilala kutoka saa 3 mpaka 6. Nitakuwa ninajisacrifice. Nitakuwa nikiamuka saa 9 na kuendelea masaa mawili. That is a sacrifice. Wakati wengine wamelala, wewe unaomba na unatafuta Mungu. That is a sacrifice. So sacrifice, it can touch the heart of God. Praise the Lord. Sacrifice. Na kile ambao shetani anapigana naso sana, anapigana na hii sacrifice. Tusitoe mili yetu, tusitoe wakati wetu. Praise the Lord. Anatupiga kwa sababu anajua ukitoa sacrifice ya mwili wako unaweza guza Bwana. Mwathani arogocwo. Kitu moja ambacho nilikuwa nikiangalia, wakati tunapotoa our sacrifice, inadhihirisha kwamba we value God, even your time sacrifice. Praise the Lord. Kama vile tuko hapa, najua ugeenda, wengine ugeenda kufungua biashara, hata our priest team wageenda mambo mengine, lakini wamekuja kutuelekeza na kutusaidia kuguza Bwana. It is a sacrifice. Praise the Lord. Na sacrifice inadhihirisha how much you value God. Praise the Lord. Mtu yoyote ambaye he never have value God, hana sehemu ya Mungu ndani yake. Praise the Lord. He cannot over sacrifice. Hawezi tafuta wakati wake na Bwana. Hawezi tafuta wakati wake na Mungu hata usiku. Lakini ukijua, ukiwa you value God, praise the Lord, unaweza mtafuta. Praise the Lord. Another thing nimekuja kuelewa ni ya kwamba In time of sacrifice, it is so how value we value God. Inatupee nafasi ya kushuhudia ukuu wake. Praise the Lord. So as a Christian, ni vizuri tujue we can touch God katika area ya our sacrifices. Praise the Lord. Na ninapoelekea kumalizia, nagundua kama vile tunaona katika Biblia kuna mama ambaye anaitwa Tabitha. Tabitha kile alichopeana, it is sacrifice. Praise the Lord. Sacrifice ya kile ambacho anajua kufaa. Kwa sababu kila mmoja katika nyumba ya Bwana ana kitu anaweza fanya. You can, wakati umepata nafasi na unajua hiki naweza, hii ndio naweza fanya, ifanye kwa moyo wako wote. Ifanye hata ifanye iguze Mungu na hata iguze watu. Praise the Lord. Wacha kile unachofanya, not only God. Kama mtu huyu anaitwa Dorcas, kazi yake iliguza tu Mungu. Kuna mahali watu hawangemtetea. So lazima kazi yetu iguze Mungu na iguze watu, kwa sababu kuna mahali pa watu. Praise the Lord. Kuna mahali pa watu. Watu walisema ya kwamba hatuwezi ishi bila Dorcas, kwa sababu kazi hii nani atakayeiendelesha? Amen. So kazi yake iliguza Bwana na iliguza watu. So sacrifice, let your sacrifice iguze Mungu na iguze mpaka watu. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. The sacrifice that you are giving, wacha iguze Mungu. Na tunaona Dorcas alifufuliwa. Watu wote walipeana their sacrifice, walipeleka mbele za Bwana. Wakamwambia Mungu, unaona this sacrifice. Na Peter, unaona this sacrifice. Hii ni sacrifice ya yule mama. Praise the Lord. So today it is my prayer tujue ya kwamba we can touch God. Bwana wetu apewe sifa. Katika area zote tunaweza guza Mungu, hata kana kwamba hauna pesa, but you can touch God with what you are offering before him. Hata what you are offering in the church, you can touch God. Si Mungu wa mbinguni akutende mema na akuonekee na akusaidie ili tuweze kumguza. Nasikia sitaendelea zaidi ya hapo. Ningetaka tu kwa dakika 2-3 uiname tu mbele za Mungu, umwambie Baba, nataka nikuguze katika area hizi tatu. Mimi ningetaka Bwana nikuguze katika kutii, ningetaka Bwana nikuguze kwa maombi yangu, na ningetaka Bwana nikuguze katika matoleo yangu, my sacrifice. Ningetaka kutoka siku ya leo nifanye kitu na unapokiangalia unasema this is a sacrifice. Hii ni matoleo, this is a sacrifice. Kuna wakati Biblia inaongea juu ya vijana wawili. Daudi aliposema mimi niko na kiu, wakaenda wakashota maji Bethlehem Juda. Daudi alipoletewa yale maji akasema hii siwezi kukunywa, this is a sacrifice. Hii ni damu ya watu hawa. Sacrifice ni kitu ambacho unafanya mpaka tukikiangalia tunaona hii ni damu yako. Hii umejisacrifice, umejitoa, umejinyima. Ilikuwa umejipeana uangamie au uishi, ulikuwa umejitoa. It is my prayer today. Tumwambie Bwana, Bwana nisaidie nikuguze. Bwana nisaidie niwe tofauti katika jina la Yesu. I thank you, King of Glory. Na kuheshimu Mungu wetu. Na kuheshimu Baba wa mbinguni. Tusaidie katika wakati huu. Tukutii katika jina la Yesu. Help us, King Almighty. Help us, tusaidie tukutii. Bwana, tumesikia watu, tumefuata watu, tumesikia sauti za watu. Hata wakati mwingi umeongea Tumeshindwa kukutii Bwana, mawazo yetu yameelekezwa sana kwa watu, lakini siku ya leo tusaidie tukutii katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you King of Glory. Sharaba zeketeli baba bazuta.